Na mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni nje kabisa ya viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa wabunge ambao tumewafanikiwa kuwanasa hapa wakati akitoka kwenye ukumbi wa bunge ni Mbunge Tabasamu, naye alikuwa na hoja mahususi ambayo alikuwa anataka aizungumze, aifikishe kwa Watanzania kupitia vyombo vya habari, na kamera ya Mwananchi Digital ilikuwa hapa. Huyu hapa Mheshimiwa Tabasamu Mhagama.
Mheshimiwa, mbona mheshimiwa anaonekana kama vile sukari imepanda hivi?
Kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mhagama, mbunge wa jimbo la Sengerema. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa bajeti hii. Hii bajeti ya kijamaa, narudia tena, bajeti hii ni ya kijamaa, na wajamaa ni wale wanaotaka watu maskini wawe katika level moja, watembee na matajiri sawa.
Ndio.
Japo watu hawawezi kulingana, lakini watu wawe sawa. Huduma za kijamii ziwe sawa kwa mujibu wa katiba. Elimu iwe sawa, ni haki ya mtu kupata elimu. Mheshimiwa Rais kapeleka message yake kwamba elimu sasa hivi inaanza shule ya awali bure mpaka advance. Sasa kwa hatua hii, pamoja na hii elimu bure ambayo Mheshimiwa Rais amesimamia katika jambo lake katika bajeti hii, bajeti hii inakwenda kwenye maeneo ya kilimo. Uwekezaji mkubwa sana unapelekwa, kuna kutoa ruzuku ya mbolea na nini. Kwa hiyo haya yote yanakwenda kumsaidia mtu maskini. Lakini bajeti hii inakwenda kwenye miundombinu, bajeti hii imekwenda kwenye elimu, bajeti hii hivi tunavyozungumza na wewe imekwenda katika afya. Sasa michango ambayo inaendelea katika shule za msingi na sekondari, tunamuomba Mheshimiwa Rais atoke hadharani awakemee kabisa watu wote wanaotaka kuharibu maono yake. Mheshimiwa Rais anapeleka huduma zote. Bajeti kubwa sasa hivi kaongeza, ilikuwa bilioni 24, sasa inakwenda bilioni 34 kila mwezi. Haya ni maajabu, yani rais anakwenda kuweka jambo kubwa sana katika nchi hii, lakini bado watendaji wake katika ofisi zake za serikali hawamuelewi. Tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Spika kamalizia. Leo tunafunga bunge hili, tunamalizia vikao hivi vya bunge. Tumemalizia leo mijadala yetu. Naibu Spika katoa message michango, na sisi tunarudia kama wabunge, hii michango haikubaliki. Tunamwomba waziri wa elimu atoke hadharani, atoe miongozo ya hii michango. Haiwezekani wananchi wanaambiwa wakasome bure, alafu wananchi hawa wanakutana na mamichango, njoo na hiki, njoo na dawati. Yamejengwa madarasa yana madawati, lakini bado watu wanaambiwa waje na ndoo, waje na fyekeo, waje na jembe, waje sijui na vitu vingi. Haiwezekani katika nchi hii.
Ndio mheshimiwa, michango rukuki ama michango utitiri ni ipi ambayo unaizungumzia?
Hey. Hey.
Maana bajeti ndio juzi imeanza kueleza elimu bure.
Nasema hivi tunavyozungumza na nisikilize bwana. Mheshimiwa Rais, tumesema kwamba ukisikia serikali inapeleka ruzuku katika shule za msingi, inamaanisha kwamba kule kuna pesa zinakwenda kwa ajili ya kwenda kuhudumia zile shule.
Ndio. Sawa.
Na michango lazima, hiyo michango lazima ikachunguzwe.
Lakini sasa mheshimiwa, michango hiyo ni ipi ambayo unaizungumza? Maana hii budget ndio imepitishwa.
Nasema hivi, shule imejengwa, madarasa yamejengwa na madarasa yote yana madawati.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Haya, vipi tena mwanafunzi akaambiwe tena aje na dawati, aje na ndoo, aje na jembe? Kama ni ndoo, hizo ndoo hazijai. Kama ni majembe hayo toka imeanza kuchangwa hayo majembe hayajai. Kama ni mipini, hiyo mipini inakwenda wapi? Inakwenda kukokwa kuni? Haiwezekani. Kama ni mafyekeo, hayo mafyekeo hayajai. Kwa hiyo haiwezekani, watu wanabebeshwa vitu vingi, tracksuit nne, shule moja unaambiwa tracksuit 4, unaambiwa sijui t-shirt sijui 12 sijui nini, mambo ya hovyo kabisa.
Kwa hiyo mheshimiwa unavyofikiri kwamba kwa hii bajeti jinsi ilivyojieleza kuhusiana na elimu bure itaweza kusababisha michango kuwa mingi?
Hatuwezi kukubali. Ndio. Hii bajeti hii bajeti tamu bwana, anachotaka kukuambia swala la miundombinu wamwachie rais. Rais anafikiri yeye mwenyewe. Nani alijua kama rais atajenga darasa 15,000? Tumwache kwanza. Kama hali ingekuwa nzuri, isingekuwa habari ya corona hii na masuala haya ya vita ya Ukraine. Hii hela iliyokwenda kusapoti mafuta bilioni 100 kwa kila mwezi kusapoti mafuta, tulikuwa tunakwenda kupata mpaka afya ingekuwa bure. Kwa hiyo watu wangelipa tu, wangejiunga kule kwenye bima ya afya, watu wote wakatibiwa bure katika nchi hii.
Okay.
Mama ana maono makubwa, ana mipango mikubwa ya kwake aliyokuja nayo. Hakuna mradi wote utakaosimama kwa sababu yeye alikuwa ni makamu wa rais.
Sawa sawa.
Miradi yote imeandaliwa, yeye yupo katika ofisi yake. Kwa sasa hivi amekuwa ni rais, anakwenda, hakuna mradi utakaokwama. Kwa hiyo wanaopotosha kwamba kuna mradi utakwama, hauna mradi wowote unaokwama.
Sawa. Okay.
Sengerema kuna daraja bilioni 730 linakwisha kabla ya muda wake.
Sawa mheshimiwa. Lakini wachache waliozungumzia kuhusiana na michango, wewe ukuwepo kulizungumza humo ndani.
Ndio.
Leo umetoka nje ndio unalizungumza.
Nisikilize bwana, tumezungumza habari ya michango kuanzia kwenye kamati mpaka ndani.
Lakini wewe kulizungumza ndani.
Naibu spika kamalizia leo, naibu spika anabeba, akishazungumza naibu spika, Anakuwa amechukua nafasi ya bunge kuikumbusha serikali kwamba swala la michango likaangaliwe. Michango imekuwa mikubwa, na akatolea mfano kama Dodoma sasa hivi. Dodoma, mkoa wa Dodoma, michango imewekewa limiti. Hakuna mchango utakaozidi kiwango fulani, na michango yote amezungumza mkuu wa mkoa wa Dodoma mpaka ipate vibali kutoka kwake. Michango yoyote itakayoanzishwa katika mkoa wa Dodoma ipate vibali kutoka kwa mkuu wa wilaya, ipate vibali kutoka kwake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mikoa yote iige jambo hilo. Haiwezekani michango, ukienda shule hii mchango huu, ukienda shule hii mchango huu. Wananchi wanalalamika, na sisi hawa wananchi ndio wapiga kura na ndio wametutuma hapa bungeni sisi. Asanteni sana bana.
Asante sana mheshimiwa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.